Tumekuja Baba, hey, tumekuja mbele zako kusikia neno lako. Wanapota tumekuja Baba, mioyo yetu ina kiu kupokea kutoka kwako. Tumekuja Baba, tumekuja mbele zako kusikia. Nisikie makofi. Tumekuja Baba, tumekuja Baba, mioyo yetu ina kiu kupokea kutoka kwako. Hey, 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 hey. Tumekuja mbele zako kusikia neno lako. Tumekuja Baba, tumekuja Baba, mioyo yetu iko wazi kusikia neno lako.
Tumekuja Baba,
Tumekuja mbele zako kusikia neno lako. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, kwa hakika tumekuja mioyo yetu ikiwa ina kiu, mioyo yetu ina shauku, sio kusikia kutoka kwa mtu mwingine yoyote, bali kusikia kutoka kwako, tena kusikia neno lako. Baba Mtakatifu, neno lako limebeba maisha yetu yote. Biblia inasema ya kwamba neno lako linayafahamu mawazo na makusudi ya mioyo yetu. Neno hili unapokwenda kuliachilia, e Bwana, wengine linawakuta live, wengine litawakuta kwa njia ya mitandao mbalimbali. E Bwana wa mabwana, wasije wakalisukumia mbali, e Bwana mabwana, wakaona kwamba sio la kwao. Wale ambao wamekuacha wewe, neno hili linapowafikia wanaweza wakalisukumia mbali, e Bwana, wasione kama ni la kwao. Wale ambao ndoa zao hazijakaa sawa, neno hili wanaweza wakalisukumia mbali, kwa sababu wanaweza wakaona sio la kwao. Baba, neno lako likija ni kwa ajili ya kutuonya. Neno lako likija ni kwa ajili ya kututia moyo. Neno lako likija ni kwa ajili ya kututakasa. Neno lako likija ni kwa ajili ya kutufanya tuwe na adabu mbele zako. Neno lako likija ni kwa kutuongoza na kutuweka katika maisha ya haki. Katika jina la Yesu, Shetani hana mamlaka ya kutufanya tusielewe kile ulichokusudia asubuhi ya leo. Fungua fahamu zetu na mioyo yetu, e Bwana. Roho Mtakatifu, neno hili ukalipeleke moja kwa moja kwa yule ambaye, e Bwana, linamhusu, ikiwa ni live, ikiwa ni kwa njia ya mtandao, Facebook, TikTok, njia yoyote, kutanisha neno hili na mioyo ya watu wako, e Bwana. Na Baba, utakapotukutanisha na neno hili, mioyo yetu ikarejee kwako kwa toba, e Bwana mabwana, na kwa unyenyekevu mkubwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Basi unaweza ukakaa taratibu mahali ulipo. Naamini una Biblia yako, una daftari yako na kalamu, tayari kusikia na kupokea kutoka kwa Bwana. Ujumbe ambao Mungu amenipa asubuhi ya leo una kichwa chenye maneno yanayosema uaminifu katika kazi ya Mungu. Uaminifu katika kazi ya Mungu, au unaweza ukasema uaminifu katika utumishi. Uaminifu katika utumishi. Muda huu ni muda wako ambao usije ukaupoteza. Ni muda ambao unazungumza na Mungu direct. Uaminifu katika utumishi. Na maneno ambayo Mungu ametupa ya kusimamia yanatoka kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 16 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 13. Luka Mtakatifu sura ile ya 16 mstari wa kwanza mpaka ule wa 13. Nami ninasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema tena, Aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea utumishi, ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia, wa kwanza, wawiwani na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamuwezi kumtumikia Mungu na mali. Bwana asifiwe sana. Naomba muangalie sana watoto wasitutoe kwenye uwepo. Najua hawawezi kutulia, lakini jitahidini kuwatuliza. Ni kipindi cha ajabu sana hiki. Sasa kama nilivyosema, uaminifu katika utumishi, taito yetu ambayo Mungu ametupa, uaminifu katika utumishi, na maandiko tunayosimamia ndiyo haya ambayo tunayasimamia. Sasa msisitizo au mkazo wa Roho Mtakatifu uko kwenye uaminifu na utumishi. Sisi wote hapa tumeitwa kuwa watumishi wa Mungu katika ngazi tofauti tofauti. Utumishi manake ni kupewa majukumu. Kila mtu hapa ana majukumu ambayo Mungu amempa kwenye maeneo tofauti tofauti, na kwa sababu hiyo anahitaji kuona uaminifu katika hayo majukumu. Ilinipa kutafakari mimi, Mungu amenisaidia, nina machozi ya karibu sana, na machozi ya karibu sana. Karibu usiku mzima nilikuwa nalia kwa sababu nilivyokuwa na tafakari, kwa sababu nilikuwa najiuliza sana kwamba Mungu umeniweka katika utumishi, manake umenipa majukumu ya kufanya. Mimi ni mwaminifu kwa kiwango gani? Nikawa naangalia Mungu ameniweka kwenye ndoa. Uaminifu wangu katika ndoa yangu, hali yangu ya kutekeleza majukumu yangu kwa ajili ya Mungu kwenye ndoa yangu ni ya uaminifu kwa kiwango gani?
Maana yake ubora na ustawi wote wa familia yangu unategemea uaminifu wangu, sio kitu cha mchezo. Ubora na kustawi kwa kazi ya Mungu kunategemea mimi uaminifu wangu katika majukumu aliyonipa Mungu. Ilinipa kulia sana na kuona kwa upya kwamba kazi niliyopewa si kazi ya mchezo. Majukumu ambayo Mungu amenipa kwenye ndoa si majukumu ya kitoto. Lakini ilinipa kurudi kwenye Waebrania sura ile ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, ambapo anasema kwa hiyo ndugu zangu, ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni. Sikiliza haya maneno. Mtafakarini sana sana, sio kidogo sana, mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu. Angalia maneno yanayofuata. Aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, kama Musa naye alivyokuwa katika nyumba ya Mungu. Yesu alikuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka. Kwa hiyo nikaanza kutafakari, Mungu umeniweka kwenye ndoa. Uaminifu wangu sio kwa sababu ya mke wangu, sio kwa sababu namuogopa mke wangu, sio kwa sababu nataka kumfurahisha mke wangu. Mke wangu hakuniweka kwenye ndoa, yuko aliyeniweka kwenye ndoa. Anasema alikuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka. Hapo ndipo paliniliza sana. Ninatumika utumishi huu, nani aliyeniweka? Kuna aliyeniweka. Nafanya hii kazi ili watu wa Potters wanione, ili nionekane tu, au kwa uaminifu kwake yeye aliyeniweka. Sikiliza, nimekuambia hivi, kila mtu hapa ni mtumishi wa Mungu katika ngazi fulani. Maana yake utumishi, kuna wajibu uliopewa. Kuna wajibu uliopewa. Mungu amekuweka, amekuweka kwenye ndoa akakupa wajibu. Amekuweka sijui kwa wababa akakupa wajibu. Amekuweka kwa wamama akakupa wajibu. Amekuweka kwa vijana akakupa wajibu. Amekupa maisha, amekupa wajibu wa kutunza mwili wako na vyote alivyokupa. Wewe ni mwaminifu kwa kiwango gani? Kwa sababu hujajiweka mwenyewe, hujajipa hayo mambo ya kutekeleza, hujajipa mwenyewe huo wajibu wa kufanya. Kuna mtu aliyekuweka akakupa wajibu. How faithful you are. Ikanipa kutazama marais wa nchi. Rais wa nchi anapopewa cheo iko hiyo nafasi ya urais, taifa zima linategemea uaminifu wake, uaminifu wake taifa zima. Ndugu zangu, sio kitu cha mchezo. Taifa zima linategemea uaminifu wake. Ndio maana tunapaswa sana kuombea viongozi, kwa sababu wewe imagine nchi nzima imewekwa rehani chini ya uaminifu wa kiongozi mmoja. Tusipomwombea ni mahali pagumu sana. Taifa zima linategemea uaminifu wa kiongozi ambaye amepewa dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jicho la Roho Mtakatifu limeona kwamba kunakosekana uaminifu katika majukumu ambayo Mungu amewapa watu na mahali alipowaweka. Jicho la Roho Mtakatifu limeona hakuna uaminifu katikati ya wanandoa. Mungu aliwaweka akawapa majukumu, lakini hakuna uaminifu. Hakuna uaminifu kwenye majukumu nyumbani mwa Bwana ambayo watu walipewa na Mungu, hawayafanyi kwa uaminifu. Jicho la Roho Mtakatifu limeona. Na hakuna namna ambavyo unaweza kuwa mwaminifu. Maanake kilio changu kilikuwa tu sasa, baada ya Mungu nikamwambia Mungu, mimi sio mwaminifu. Kaambia mimi sio mwaminifu kwa jinsi alivyonitafakarisha. Kaambia mimi sio mwaminifu. Kwa sababu moja kati ya maeneo yaliyoharibiwa na shetani dhambi ilipoingia ni eneo la uaminifu, liliharibiwa.
Na ndio maana unaona kwenye ndoa hakuna uaminifu, kwenye utumishi hakuna uaminifu, kwenye maisha yako binafsi hakuna uaminifu, kila area hakuna uaminifu. Ndio maana mwanaume asiyo mwaminifu bado anataka kuoa mwanamke mwaminifu, na wakati anajua yeye sio mwaminifu. Mwanamke asiye mwaminifu bado anataka mwanaume mwaminifu, wakati anajua yeye sio mwaminifu. Mchungaji asiye mwaminifu anataka Wakristo waaminifu, wakati anajua yeye sio mwaminifu. Wakristo ambao sio waaminifu wanataka mchungaji ambaye ni mwaminifu, wakati wanajua wao sio waaminifu. Jicho la Roho Mtakatifu limetuona, limetuona. Mungu akanipeleka kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 9, anasema basi jueni ya kwamba Bwana Mungu wenu ni Mungu, ni Mungu mwaminifu. Huwezi ukawa mwaminifu kama hujajua hilo. Yaani hiyo ndio base, ndio msingi. Basi jueni ya kwamba Bwana ndiye Mungu, Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, sio Mungu tu, ni Mungu mwaminifu. Kwa sababu hiyo akikupa majukumu anataka uyafanye kwa uaminifu. Akikuweka kwenye ndoa na akakupa majukumu yake pale, anataka uwe mwaminifu. Akikupa huduma na kazi ya kufanya, anataka uifanye kwa uaminifu, kwa sababu yeye kwake hakuna lugha ya kutokuwa na uaminifu. Anasema basi jueni, jueni ya kwamba huyo Mungu mnayemwabudu, huyo Mungu mnayemtumikia, yeye ndiye Mungu, lakini ni Mungu mwaminifu. Usipojua hiyo, haiwezekani kuwa mwaminifu kwenye ndoa, haiwezekani. Haiwezekani kuwa mwaminifu kwenye taifa, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kila mtu aliyeokoka kama nilivyosema na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amepewa wajibu wa kufanya kazi ya Mungu. Na unatakiwa usikie huo wajibu kutoka ndani, ujione kuwa unawajibika, uwe na msukumo wa ndani wa kufanya kazi ya Mungu. Kwa sababu hiyo, wewe na mimi ni watumishi wa Mungu au mawakili wa Mungu. Wakili ni mtu anayesimamia kazi au mali isiyo ya kwake. Umepewa mwili sio wa kwako. Umepewa muda sio wa kwako, ni wa Mungu. Umepewa fedha sio ya kwako. Umepewa maisha sio ya kwako uyatumie kama ni ya Mungu. Amekupa umtumikie, utimize kusudi lake kupitia mwili wako, kupitia majukumu aliyokupa, kupitia muda aliyokupa, kupitia fedha aliyokupa. Amekupa huo utumishi. Ndio maana akitaka saa yoyote kunyang'anye muda aliyokupatia, anakunyang'anya. Akitaka kunyang'anye fedha aliyokupa, anakunyang'anya. Chochote alichokupa akitaka kukunyang'anya anaweza. Ndio maana kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi: mtu na atuhesabu hivi kuwa sisi, hebu sema sisi, sisi ni watumishi na mawakili, ni watumishi na wasimamizi, ni watumishi na mawakili wa siri za Mungu. Unawezaje ukawa msimamizi wa siri za Mungu kama huzijui hizo siri za Mungu? Kama Mungu mwenyewe humjui? Paulo anasema mtu na atuhesabu, atuone hivi kwamba sisi, usipojiona kwamba wewe ni mtumishi na msimamizi, huwezi kuwa mwaminifu. Haiwezekani. Umepewa kusimamia siri za Mungu. Mungu amekupa mambo yake. Wewe hapo unaoniangalia, wewe umepewa. Sasa nasema sifa ya wakili au msimamizi ni uaminifu. Ina kitu kinachompasa wakili au msimamizi yoyote ni uaminifu.
Msimamizi ambaye amekosa uaminifu hafai kuwa msimamizi. Mungu amekupa wewe kama msimamizi ukasimamia siri na mambo yake kwenye hiyo ndoa. Wewe ni wakili, wewe ni msimamizi, ni mtumishi na wakili kwenye maisha yako. Unasimamia nini? Unasimamia mambo ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo anasema kinachompasa wakili, kinachompasa msimamizi ni uaminifu. Wangapi mmeshawafukuza wafanyakazi wenu mliowapa kusimamia mambo kwa sababu ya kukosa uaminifu? Sasa ukiangalia kwenye Mithali sura ya 20 mstari wa 6, anasema wanadamu wanatangaza wema. Kila mwanadamu anatangaza wema wake. Anasema wema wake, hali yake. Anasema lakini mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata? Nani awezaye kumpata? Mtasema mimi ni mwema, mimi ni mzuri, mimi mwanadamu anatangaza wema wake, lakini anauliza mtu mwaminifu, nani awezaye kumpata? Ndio maana leo hii vijana wengi wanaogopa kuoa kwa sababu wanafikiri wasichana wote sio waaminifu. Leo hii wasichana wanaogopa kuolewa kwa sababu wanasema sitaki kuumizwa moyo wangu kwa sababu wanaume sio waaminifu. Leo hii kuna watu hawataki hata kwenda kanisani kwa sababu wanasema wachungaji sio waaminifu. Leo hii hata kuna wachungaji wameacha kazi ya Mungu kwa sababu wanasema Wakristo tunaowaongoza hawana uaminifu. Unawatendea wema we kwa sababu ya kukosa uaminifu, kesho wanakusaliti. Unawalea we, kesho wanakuumiza. Sema hapana, siwezi. Hawana uaminifu. Anasema kwenye Waebrania, mtafakarini sana kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka. Kuna aliyetuweka. Hatui waaminifu kwenye ndoa zetu kwa sababu ya wenzi wetu. Yaani ukiwa mwaminifu kwa sababu ya mmeo au mkeo, wewe lazima utafeli, lazima utafeli. Yaani kuna aliyekuweka pale, huyo ndio unapaswa kuwa kwake mwaminifu. Alafu mkeo au mumeo anakula matunda ya wewe kuwa mwaminifu kwake aliyekuweka. Mimi niko hapa siwi mwaminifu kwa sababu yenu, kwa sababu nawaogopa ninyi, hapana. Yaani nikifanya hivyo nitakuwa sijielewi. Mimi uaminifu wangu katika kazi hii ni kwa yule aliyeniweka. Ninyi mnakula matunda ya uaminifu wangu kwake aliyeniweka. Ndio maana kama mimi ni mzuri kweli, mnaamini hivyo, mchungaji wetu, mchungaji, sio kwa sababu yote, ni kwa sababu Bwana amenipa neema ya kuwa mwaminifu kwake aliyeniweka na si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sihitaji kushurutishwa na mtu kufunga, sihitaji. Sihitaji kushurutishwa na mtu kuja kwenye ibada, sihitaji. Sihitaji kushurutishwa na mtu kumtafuta Mungu kwa sababu uaminifu wangu ni kwake aliyeniweka. Ninyi mtafurahia matunda ya uaminifu wangu kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Watoto wako watafurahia matunda ya uaminifu wako kwa Mungu aliye hai. Nilikuwa najiuliza maswali sana. Mimi Mungu ni mwaminifu kwa watoto wangu? Ule wajibu ulionipa wa kuufanya kwa watoto, vinginevyo usingenipa, lakini ninafanya kwa uaminifu. Imenipa kujihoji sana na kuona kwamba wajibu Mungu alionipa ni wajibu mzito unaohitaji kiwango cha juu cha uaminifu.
Na sitaweza kwa nguvu zangu kwa sababu ya dhambi, isipokuwa kumng'ang'ania Mungu aliye hai. Usiku mzima wa leo nimekuwa namwambia Mungu, tufunike kwa roho yako ya uaminifu. Usipoachilia roho ya uaminifu, hatuwezi kuyafanya majukumu yetu kwa namna ambavyo inakupendeza. Mungu, ninaomba mimi na wenzangu wote tuvuvie roho ya uaminifu. E Bwana, maisha yetu yamejaa hali ya kutokuwa na uaminifu. Tunafanya mambo kwa sababu tunafanya tu, wakati mwingine tunafanya kwa sababu watu watuone tu, hatujali kwamba tunafanya kwa ajili yako wewe uliyetuweka. Oh Mungu, nisamehe mimi na wenzangu. Hebu tupe kuelewa kwamba tunaishi katika hali ya kutokuwa na uaminifu, lakini kwa sababu hatukutazami wewe Mungu uliye hai. Ni usiku ambao nimekuwa nikipambana na Mungu ili Mungu aachilie juu yetu roho ya uaminifu. Sasa kwenye hiki kisa tulichosoma, chukua picha ya kwamba Mungu ndiye tajiri, alafu wewe ndio wakili. Ingia kwenye hivyo viatu. Tunaondoka sasa, safari ndio imeanza. Wewe ndio msimamizi, alafu Mungu ndio tajiri, amekuajiri. Kuna mambo kama mangapi? Kuna mambo kama matano nafikiri, kama sio mambo kama sita, kama nitaweza kuyamaliza tutaona, ambayo tunajifunza kwenye kisa hiki. Jambo la kwanza tunalojifunza hapa ni hali ya wakili kutokuwa mwaminifu. Hicho ndio tunakiona cha kwanza, kwa sababu anasema pale, anasema tajiri alipata habari kwamba mfanyakazi wake, msimamizi wake anatapanya mali, manake sio mwaminifu. Anatapanya mali. Sasa unaweza ukajiuliza, tunajuaje kwamba huyu wakili hakuwa mwaminifu? Maneno tu ya kuambiwa yanatosha kujua kwamba huyu mtu sio mwaminifu. Tunapima hiyo hali ya kutokuwa na uaminifu kupitia vigezo gani? Nilipokuwa nasoma kwenye Mathayo sura ya 24 mstari wa 45, niliona kigezo cha kupima uaminifu. Niliona kigezo cha kupima uaminifu. Labda nikusomee tu pale Mathayo 24 mstari wa 45. Anasema hivi: ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimuweka juu ya... Ona hiyo, bwana wake alimuweka. Kuna mtu aliyemuweka. Kwa hiyo anatakiwa awe mwaminifu kwake yeye aliyemuweka. Bwana wake alimuweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake. Sasa sikiliza, kuna mambo kama matatu hapo ambao ndio gauge, ndio kipimo cha uaminifu. Jambo la kwanza ni muda. Ukitaka kuangalia uaminifu unaangalia kwenye swala la muda. Alitumia muda vizuri, kwa sababu anasema amewekwa awape watumwa chakula kwa wakati. Kama haendi kwa wakati, amepoteza uaminifu. Uko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kama hujali wakati, ibada saa 3 unakuja saa 4, wewe bila chenga yoyote sio mwaminifu. Sipepesi macho wala simung'unyi maneno, wewe sio nani? Hilo la kwanza, unapima kwenye muda. Jambo la pili, unapima kwenye utendaji wa mambo sahihi. Anachofanya ni kitu sahihi alichoambiwa afanye. Anasema amemuweka ili awalishe chakula watumwa. Swala hapa ni kulisha. Anafanya kitu sahihi alichoambiwa afanye. Hilo jambo la pili, kipimo cha pili. Anafanya jambo sahihi au anajifanyia tu anavyotaka yeye mwenyewe? Uaminifu wake uko wapi? Kipimo cha tatu ni kwamba anafanya jambo sahihi kwa usahihi. Je, anafanya jambo sahihi kwa usahihi? Unaweza ukafanya jambo sahihi lakini sio kwa usahihi. Unahubiri, kuhubiri ni jambo sahihi kabisa, lakini unahubiri kwa usahihi vile Mungu anavyotaka, au unaingiza mambo yako tu kwa manufaa yako? Unafanya jambo sahihi kwa usahihi, au unakuja bora liende tu kwamba hivyo. Kwa hiyo Quality unafanya tu, lakini jambo ni sahihi, lakini hakuna usahihi, quality hakuna. Sasa huyu wakili huyu, Biblia inasema kwenye mstari ule wa kwanza kwamba alitapanya mali. Alitapanya mali. Sasa kama alitapanya mali, unajua tunaposema mali, mali ni kitu chochote cha thamani. Muda ni mali, fedha ni mali, na vitu vingine vya thamani ni mali. Kwa hiyo huyu kama alitapanya mali, maana yake kwanza hakutumia muda vizuri, lakini pili hakuthamini ile mali, alifanya matumizi mabaya ya ovyo, hakufanya vitu sahihi juu ya ile mali. Na kama alifanya vitu sahihi, alifanya vitu sahihi pasipo na usahihi. Kwa sababu ukiangalia kule unaona alikopesha pesa za bwana, tutafika, alikopesha pesa za bwana wake, kitu sahihi, lakini hakufanya kwa usahihi, kwa sababu hata madeni hakuwa anafuatilia. Kwa hiyo hakuwa anajali. Kwa hiyo huyu ukimwangalia kwa hivyo vigezo vyote hakuwa mwaminifu. Nimekwambia vaa viatu vya huyu wakili, jiingize pale, alafu jione wewe ndiyo Mungu amekuajiri wewe, amekupa hiyo kazi, amekupa huo wajibu. Jitazame. Sasa nikawa najiuliza swali, kwa nini alitapanya mali? Kwa nini? Alikuwa na mtazamo gani mpaka aweze umekabidhiwa mali alafu unatapanya? Kumbuka nimekwambia umepewa mwili sio wa kwako, umepewa muda sio kwamba hii sio mali yake.
Kondoo wako utawalaza. Mimi nitawapa mambo yangu, hayatawasaidia kwa jinsi ninavyowaona kwa nje hivi. Wewe unawaona ndani, wape kitu kile ambacho kitagusa mioyo yao ndani. Mimi nikiwaangalia kwa nje naweza kupotoka tu. Kwa hiyo kama kuna kitu nagombana nacho na kumsihi Mungu sana, ni hicho kwamba yeye mwenyewe ahusike na si vinginevyo. Watu wangapi leo hii tunatumia vipawa tukidhani kwamba ni vya kwetu, ni mali yetu. Tunatumia muda hovyo hovyo tu. Siku nzima Beni alikuwa anasema hapa msiketi barazani sijui pa watu wenye mizaha. Wewe siku nzima barazani pako ndio hujaketi barazani kwa mtu mwingine, baraza yako ndio umeigeuza ya mizaha. Ndio ya mizaha, vilinge vinakaliwa hapo. Na usikie vibaya. Muda unapoteza hapo siku nzima ni mizaha, hujui soma neno la Mungu, hujamtafuta Mungu, siku nzima inapotea hapo. Unajidanganya kwamba muda ni wa kwako, huna, sio wa kwako. Na utakuja kuujutia, utasema laiti ningetumia ule muda vizuri, lakini saa hiyo itakuwa too late. Lakini kitu cha tatu, alijidanganya kuwa atakuwa msimamizi wa ile mali milele. Kwa hiyo hiyo ilimpa kiburi. Ilimpa kiburi afanye anavyofanya. Alikuwa hajui kwamba kuna siku moja atatoka kwenye ile kazi. Alikuwa anajidanganya kwamba atakuwa pale milele. Kwa hiyo ile ikamfanya. Unaweza ukawa una ujuzi lakini usipewe wakati au mahali pa kufanyia hiyo kazi. Nakwambia kuna wachungaji wengi sana, wengine wamekwenda mpaka Bible school, lakini hawana makanisa ya kuchunga, na kila wanapokwenda nafasi zipo, lakini hawapewi. Sio kwa sababu hawapewi, inawezekana Mungu mwenyewe alishafunga, alishakataa. Kwa hiyo kuwa nacho kitu Mungu alichokupa si kitu cha kujivuna sana, kwa sababu unaweza ukabaki nacho na usiwe na mahali pa kukifanyia kazi. Unaweza ukajiona wewe si ndio mpiga kinanda au nani, ukabaki hivyo. Kwa hiyo ukawa una kiburi namna hiyo. Unaweza ukazunguka makanisa na usipewe hata nafasi ya kupiga kwa kinanda. Nakwambia huwezi kupewa, kwa sababu yuko anayetuweka ambaye anahitaji uaminifu wetu. Usije ukafikiri kwamba hiyo pesa ulio Mungu aliyoiweka kwako utakuwa nayo milele. Hakuna. Hakuna. Usije ukafikiri hivyo vitu na vipawa ulivyo navyo utakuwa navyo milele. Yesu anatupa mfano kwa makusudi kabisa. Kuna saa utaondolewa kwenye hiyo position. Kuna saa ataondoa huo uwezo wa kumtolea yeye, hutakuwa nao tena. Alafu utasema laiti ningelijua wakati ule. Ndio imeshakwenda hiyo. Umeshakwenda hiyo, kwa sababu alikupa, akakupa nafasi ya kutoa, hukufanya hivyo. Sasa hivi huna, unatamani kutoa, huna hata kile cha kumtolea. Huyu bwana alidhani kwamba atakuwa na hiyo nafasi milele. Mungu akikupa opportunity ya kufanya kitu, fanya kwa wakati huo, kwa sababu hujui kama atakupa kesho, hujui kama atakupa kesho kutwa, hujui kama ataendelea kukuachia, hujui, kwa sababu sio vya kwako. Kwa sababu kila ambacho Mungu amekupa kina muda maalum kwa wewe kukisimamia. Kuna muda ukifika Mungu anaondoa namna hiyo. Sio siku zote utakuwa na fedha, sio siku zote utakuwa na vipawa, sio siku zote utakuwa na uwezo wa kuimba, sio siku zote utakuwa na uwezo wa kuongoza. Karama zile tulizopewa zina muda maalum, zina muda maalum. Kwa hiyo jambo hili la kwanza tunaona huyu mtu sio mwaminifu. Na hivi nimekutajia vitu ambavyo vimepelekea yeye kutokuwa mwaminifu. Aliona ile sio mali yake, akafanya ovyo ovyo. Alijidanganya kuwa ile mali ni mali yake, kumbe ni msimamizi tu, akafanya ovyo ovyo. Lakini alijidanganya kuwa atakuwa msimamizi milele. Hakuna, hakuna, hakuna. Ndio maana hata kwenye hizi kazi Tunawatrain tu wengine, tunawatrain tu. Wewe siku ukiondoka, wengine wanashika, wanaendelea. Maisha yanakwenda. Maisha yanakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunawatrain tu. Kwa sababu hatutakuwa milele. Mwanangu leo nimemwamsha 12, kaambia shika tambara la deki hapa sebleni kote hivi na hivyo, weka hivyo vizuri. Kanuna mdomo amevuta namna hiyo. Kaambia utafanya. Akadeki, akadeki, alivyomaliza akampigia mama yake, baba kanidekisha kweli leo. Lakini nini? Kwa sababu sisi tutaondoka, hata kuwa na sisi milele. Tutaondoka, hatapata hiyo opportunity. Wakati tupo lazima tufanye nini? Tuingize vitu ambavyo atakwenda kuvitumia mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, uaminifu. Tuna jambo la pili tunaloliona, uaminifu unataka uwajibikaji. Hilo ndio jambo la pili tunaona kwenye kisa kwamba uaminifu unataka uwajibikaji. Ule mstari wa pili anasema pale, anaambiwa toa hesabu ya uwakili wako, toa hesabu ya utumishi wako. Kuna watu huwa hawataki kuambiwa, umemtuma kitu, unamwambia haya nipe mahesabu. Kwani huniamini? Sio swala la kutokukuamini. Wakili yoyote, mtumishi yoyote aliye mwaminifu hawezi kusikia vibaya kutoa hesabu ya utumishi wake, na hii ni kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia wakina mama wanipe ripoti, wakanipa ripoti. Well and good. Mwenyekiti wa mama, Mungu akubariki. Vijana wamechomoa mpaka leo sijapata ripoti yao. Hiyo sio well and good. Najua mnafanya lakini it's too late. Mnatakiwa mfanye. Kwa sababu utumishi usio na nini? Usio na uwajibikaji. Uwajibikaji. Yaani toa hesabu ya utumishi wako. Ulifanya nini? Nini hukufanya? Nini kimeharibika? Kwa nini kimeharibika? Kwa nini wewe? Toa hesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake je, umefikia malengo? Kama hujafikia malengo kwa nini? Umefanya katika viwango? Kama hujafanya katika viwango kwa nini? Umefeli wapi? Kwa nini umefeli? Umefanya vizuri wapi? Nini kilichokusaidia ukafanya vizuri? Shikilia hapo. Umetumiaje nafasi na mali uliyokabidhiwa? Umeitumiaje? Umetumiaje nafasi na utumishi ulioaminiwa? Je, umetumia madaraka yako vizuri? Kutoa hesabu, ndugu zangu, ni kuwa wazi. Kutoa maelezo. Huwezi kufanya kazi kwa kificho mbele za Mungu ukasema wewe ni mwaminifu. Haiwezekani. Kazi ya Mungu tunaifanya kwa uwazi kwa sababu tunawajibika. Wakili asiye mwaminifu atatolewa katika nafasi, atatolewa katika uwakili, katika majukumu. Mtu mmoja akaandika akasema, whatever you mismanage you will lose. Chochote usichoweza kukitawala namna hii na kukitumia vizuri utakipoteza. Whatever you mismanage you will lose. Tunamuona wakili kwa sababu ya mismanagement amepoteza nafasi. Kwa sababu ya mismanagement amepoteza kazi, akapoteza mahusiano na bosi wake, akapoteza heshima aliyokuwa anapata, akapoteza mshahara aliyokuwa anapata. Kwa sababu ya nini? Ya kukosa uaminifu. Whatever you mismanage, una misuse, hutaki kuwa mwaminifu. Ukimismanage mwili wako utaupoteza, I'm telling you. Ukimismanage muda utaupoteza. Ukimismanage ndoa utaipoteza. Whatever you mismanage you will lose. Kwa hiyo anaambiwa huyu, toa hesabu ya uwakili wako, kwa sababu hutakuwa wakili tena, huwezi kuwa msimamizi tena. Huwezi kuwa msimamizi tena. Jambo la tatu tunalojifunza, uaminifu Unakutengenezea nafasi katika moyo wa Mungu na wanadamu. Uaminifu. Angalia ule mstari wa 10. Anasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa. Hebu angalia hiyo principle. Uaminifu unakutengenezea nafasi katika moyo wa Mungu na katika moyo wa wanadamu. Pointi yetu ya tatu tunayojifunza kwenye kisa hiki. Mungu huwa anampa mtu mambo au kitu kidogo kupima uaminifu wake kwa ajili ya kumpeleka kwenye mambo makubwa. Hali yako ya kuwa mwaminifu katika mambo madogo inampa Mungu tafsiri kwamba ukipewa mambo makubwa unaweza ukayafanya kwa uaminifu. Hawezi akaanza kukupa makubwa kabla hajakupa madogo. Ndio maana huwa kwangu napata changamoto na huwa namlilia Mungu sana. Unajua kazi ya kuchunga sio rahisi. Lakini wakati mwingine ndio hivyo, unachunga watu, unachunga watu, watu wanakupiga mateke, wanakuumiza moyo. Lakini unaporudi kwa Mungu, Mungu anakuambia tu kwamba naangalia uaminifu wako katika madogo. Nimekupa hawa watu 10, una watu kama hawa watu 10 wanakupiga teke unashindwa. Nikikupa watu 200 utaweza? Utaweza? Kama tu kipimo cha watu 10, umewatunza, umewalea, watano wamekupiga mateke, wameumiza moyo wako, ukakata tamaa ukafa. Nikikupa watu 200 Undole, itakuwaje? Kwa hiyo nakutengeneza mwanangu, nakutengeneza. Usiangalie maumivu wanayokupatia, usiangalie ubaya wao na wewe ukajitengeneza kuwa mbaya. Hapana, aliye mwaminifu kwa madogo, Mungu atampa kuwa mwaminifu katika makubwa. Kipimo cha kwenda kwenye makubwa ni namna ulivyofanya kwenye yale madogo. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeshindwa kutoa fungu la 10 kwenye 50,000 ulionayo, ukasema hii ni ndogo, Mungu akinipa milioni ndio naweza kutoa. Nakwambia hata akikupa milioni 2 huwezi kutoa. Huwezi. Kwa sababu gani? Biblia iko wazi kabisa. Aliye mwaminifu kwa madogo atakwenda hivyo, atakwenda hivyo. Ule uaminifu unajengeka hata akiwa na makubwa, anaweza kutekeleza. Lakini asiye mwaminifu kwa madogo, kwa maneno mengine Mungu anachosema ni kwamba mtu aliye mwaminifu kwa madogo anapata nafasi kwenye moyo wake. Kwa hiyo Mungu anaanza kumfikiria fikiria kwamba huyu nilimweka tu katika ngazi hii, amefanya kwa uaminifu kabisa, ameomba vizuri, amewakusanya wenzake vizuri, amewatia moyo wenzake vizuri, amewajenga wenzake vizuri. Huyu naweza kumwamini kwa mambo makubwa zaidi. Lakini umepewa tu kikundi cha kwaya tu, kikundi cha kwaya kimekushinda, umekisambaratisha. Watu 10 sijui watano. Mungu atakupa watu wangapi? Haiwezekani. Haiwezekani. Aliye mwaminifu kwa madogo. Umepewa kusimamia jambo dogo, umeshindwa, sio mwaminifu. Anasema huwezi kupewa makubwa. Kwa hiyo hata mimi watoto wangu napitia kipindi cha maangalizo makubwa tu na Mungu. Mwangalie Yusufu. Yusufu Mungu alimpitisha kwenye kipimo cha mambo madogo, akawekwa yeye peke yake na mama Potifa. Yusufu aliposhinda ule mtihani wa uzinzi dhidi ya mama Potifa, Mungu akasema naam, wewe ni mwaminifu kwa madogo, hata nikiweka wanawake chini yako 200 najua watakuwa salama, nakupa umeneja sasa. Akampromote kwa sababu alijua anaweza kujitawala, anaweza kujitawala. Lakini kama angefeli pale, ilikuwa ni ishara kwamba Mungu asingemwamini kwa mambo makubwa. Mungu asingemwamini kwa mambo makubwa. Umepewa tu kuongoza kwaya, visasi vimejaa Tito, visasi vimejaa. Wewe umelipiza kisasi. Wewe Mungu akikupa watu 100 kwenye hiyo kwaya, si visasi utakuwa unaua kila leo, unaua wenzio. Utakuwa unaua wenzio. Aliye mwaminifu kwa madogo atakuwa mwaminifu kwa makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tazame Kora. Kora na timu yake hawakuaminiwa kwa makubwa kwa sababu Walishindwa kuwa waaminifu kwa madogo. Yaani huwezi ukataka makubwa kabla hujawa mwaminifu kwa madogo. Yaani wamepewa tu uongozi kidogo, tayari wakataka kumpindua Musa. Kidogo tu. Unamwona Musa hafai, anambia Musa hufai. Umeshatuongoza sana, imetosha. Kwanza sijui nini, huna maono tena. Maneno mengi. Mungu akasema mmefeli kwenye principle, mmefeli. Hamkuwa waaminifu kwenye yale madogo. Hata mkichukua nafasi ya Musa mtapoteza kundi langu. Hamqualify. Akaamua kuwaua na kuwaua, akawapoteza kabisa. Akawapoteza. Uaminifu unakutengenezea nafasi, ndugu zangu, sio katika moyo wa Mungu tu, hata katika moyo wa wanadamu. Mchungaji, yani anapoona mtu ni mwaminifu, yule mtu anapata nafasi kwenye moyo wa mchungaji. Lakini hata waumini wanapoona mchungaji wao ni mwaminifu, mchungaji anapata nafasi kwenye mioyo ya waumini, kwa sababu hakuna mashaka, hakuna mashaka. Yaani uaminifu na kutengenezea nafasi kwenye mioyo ya watu, kwenye mioyo yao. Ukikosa uaminifu, watu wanakutapika, huwezi kupata nafasi kwenye mioyo yao. Na yule, yule, hela msimpe yule, msimpe, msimpe. Kwa sababu gani? Umepoteza uaminifu. Kila hela itakayopita kwako lazima upige namna hii, shwa. Shwa. Sasa sema yule yule, msimpe. Nini? Watu wamekutoa kwenye mioyo yao. Wamekutoa. Kwa sababu gani? Umekosa uaminifu. Hata ikidondoshwa tu shilingi kwenye ya kwangu hiyo ya kwangu. Wewe shilingi inaangukia huku, ya kwako wapi? Ya kwako wapi? Umekosa uaminifu. Ni sawa sawa kama Wamasai wanafikiriaga tu ng'ombe zote za huku mjini ni za kwao, za kwao tu. Kwa hiyo kila wakiona ng'ombe wanataka kuswaga tu, ni za kwao, ni za kwao. Hebu jikaze kaze basi, hata ukisikia hela ya mtu imedondoka basi ndio mikono inatetemeka namna hii. Hebu jikaze kaze tu basi, sema basi jikaze tu hiyo pesa ipite namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kuna watu hawako kwenye mioyo ya wake zao, hawana nafasi kwenye mioyo kwa sababu wanajua mume wangu sio mwaminifu. Kwenye moyo ametolewa siku nyingi. Kuna wanawake hawako kwenye mioyo ya waume zao. Wanaume mpaka hawataki kusema, wanapata vipato kwa wao. Akisema tu anajua hiyo hela imeisha yote, kwa sababu mama si mwaminifu. Akijua tu hela ipo, hey, shida. Unapoteza nafasi ya moyo wako, nafasi yako kwenye moyo wa mume wako mwenyewe. Hutaki kujikaza, hebu basi kuwa mgumu mgumu, kwamba umeiona ndio, jifanye kama hujaiona vile, ili upate nafasi kwenye moyo wa huyo baba, upate nafasi kwenye moyo wa huyo mama. Wewe ukishaona tu basi, yani unaanza kupaparuka, unahangaika, unapoteza nafasi kwa sababu sio mwaminifu. Wewe unaangalia hivi mtu mwaminifu, alafu hata usumbuke, baba ubarikiwe, nimeiona hivyo. Anajua mke wangu kumbe hana papala papala, hana papala. Siku utashangaa tu milioni 20 hii hapa, mama, hebu tunza hii, tunza hii, tunza, kwa sababu anajua wewe you are trustworthy, you are trustworthy. Sio unaambiwa shika hii milioni 20, zikija zinakutwa 5, zingine ziko wapi? Sijui nilimnunulia mtoto nini? Sijui, come on, come on, come on. Wewe utakaa kwenye moyo wa hata moyo wangu mimi huwezi kukaa na kutoa. Toka kabisa. Kwa sababu uaminifu unakufungulia nafasi kwenye moyo, sio wa mwanadamu, sio wa Mungu tu, hata wa mwanadamu mwenzio. Ndio maana nilikwambia wanaume wasio waaminifu bado wanataka wanawake waaminifu. Tito, wewe hutaki mwanamke mwaminifu? Unataka mwanamke mwaminifu? Wewe ni mwaminifu? Samahani bwana, nimemtaja tu Tito, lakini sio kwamba mimi sikujui. Sikujui. Umeona? Lakini wewe jiulize wewe mwenyewe kwamba hivi mimi nataka mchungaji mwaminifu. Mimi ni mwaminifu? Mimi nataka Wakristo waaminifu. Mimi ni mwaminifu? Mimi nataka sijui mume mwaminifu. Jikague, hivi mimi ni mwaminifu? Kama wewe sio mwaminifu, Mungu akupe wa kufanana na wewe. Akupe wa kufanana na wewe. Mkaparangane vizuri huko. Mkaparangane vizuri mpaka mtakaposhika adabu mjue Ya kwamba Bwana Mungu wetu ndiye Mungu, tena ni Mungu mwaminifu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la ngapi? Jambo la nne. Jambo la nne, uaminifu katika maisha ya utumishi unaanzia katika fikra zilizobadilika au zilizobadilishwa. Hilo ni jambo la nne. Uaminifu katika maisha ya mtumishi unaanzia katika fikra zilizobadilika au zilizobadilishwa. Tazama ule mstari wa 3 kwenye kitabu cha Luka, anasema hivi, sura ya 16. Yule wakili akasema moyoni mwake, baada ya kuambiwa kwamba anafutwa kazi, akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili, kulima siwezi, kuomba naona haya. Akasema hivi, najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Huyu jamaa alipata tishio la kufukuzwa kazi, kupoteza nafasi kwa sababu ya ukosefu wa uaminifu. Fikra zake zikaguswa, fikra zikaguswa, akaanza kutafakari, akajiuliza maswali ambayo hakujiuliza mwanzoni. Akajitafakarisha mambo ambayo mwanzoni hakuyapa nafasi, hayakuwa na nafasi. Akasema kulima mimi siwezi, lakini kuombaomba naona haya. Sasa ninaondolewa kazini, ninaondolewa katika utumishi, kesho yangu itakuwaje? Wakati ule hakuwa anafikiri haya mpaka akapoteza uaminifu. Sasa anajitafakarisha fikra. Ili kuwa mwaminifu lazima fikra zako zibadilike au zibadilishwe. Na wakati mwingine Mungu analeta matukio ili fikra zako zibadilishwe. Yaani umekuwa sio mwaminifu, wewe sio mwaminifu, umejificha ficha, umejificha ficha, umejificha ficha, umejificha ficha. Siku pa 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 pa, wale unaowaheshimu sana wakajua kwamba sio mwaminifu. Hapo fikra zako ndio zitaanza kufanya nini? Zitaanza kuchange kwamba da, nimedhalilika hapa, da, nimeaibika hapa, lakini Mungu amefanya makusudi. Pa pa pa. Kwa sababu ulizoea kila ukifanya hivi, si unasemaga Waswahili za mwizi ngapi? 40. Ya kwanza umekwenda, umepita hiyo. Ya pili umepita, kwa mmeo sijui kwa mkeo. Ya tatu ikafika ya 40. Kikikiki. Mnacheka, mimi niko kazini. Papa papa, hapa umeona? Baba mchungaji nilimwambia, mwanangu endelea tu. Mimi nilikuwa napita, endelea. Tutaonana huko. Mimi nilikuwa napita tu. Lakini Mungu anataka kubadilisha fikra zako, fikra zako ili uwe mwaminifu. Kwa hiyo itakusononesha sana, lakini ile sononeko ni kwa sababu Mungu anataka kucheza na fikra zako ili uwe mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wale ambao Mungu anawapa neema mapema huwa wanajisalimisha wenyewe kituo cha polisi mapema. Sasa unajua polisi ndio kwenye usalama. Baba, mimi nimepiga mke wangu jana, hata sielewi kwa nini nimepiga, lakini mimi nimepiga mke wangu. Kwa hiyo nimekuja mbele zako na mbele za Mungu, nasikia kutubu kwa sababu na au wanakimbilia kituo cha polisi, watapata ushauri, watatibiwa, watafanya nini, watarudi na amani itakuwepo. Lakini wewe umepiga kule alafu nakuja hapo unataka kutuaminisha kama vile ndio mambo mazuri. Hakuna, hakuna, hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema fikra zikaguswa, akaanza kutafakari na kujiuliza. Akaja na mkakati baada ya kujitafakari, akaja na mkakati. Anasema hivi, mali sio ya kwake, lakini alitumia kutengeneza usalama wa kesho yake kwa kutumia mali ambayo sio ya kwake. Akawaita wale aliokuwa amewakopesha.
Mstari ule wa 5. Kuna watu kama wawili alikuwa amewakopesha mali za bwana wake. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia wa kwanza, wawiwani na bwana wangu unadaiwa nini? Akasema vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, kaa hapa upesi, andika 50. Mwingine alipokuja akamwambia nadaiwa sijui makanda 100 ya ngano. Akamwambia andika 80, hayo mengine umesamehewa. Anafanya hivi, anasema kwamba ili kesho, I like, ili kesho nitakapoondolewa wanikaribishe kwao. Anaitazama kesho. Shika hilo neno kesho, nakuja huko mbele. Anaitazama kesho. Kwa hiyo anatenda. Biblia inasema hivi, tajiri alipokuja, tajiri hakumwambia kwamba kwa nini umefanya namna hii. Alimsifu. Alimsifu. Akamwambia wewe umetenda kwa busara. Alafu Yesu anasema wana wa giza wana hekima kuliko wana wa nuru katika kizazi chao wenyewe. Tajiri alimsifu sana huyu wakili dhalimu kwa sababu mara ya kwanza alikopesha, lakini hakuwa na mpango wa kufuatilia madeni kwa sababu mali sio yake. Kwa hiyo hata kama watu wamedhulumu nini, basi hakuwa na mpango. Kwa hiyo alikuwa amekaa kaa tu, walete wasilete, potelea mbali, mali sio ya kwangu. Lakini sasa angalau tajiri amepata hata ile sehemu ndogo ya kile ambacho kilikuwa kinapotea. Anamwambia unadaiwa 100, njoo andika hapa 80. Maanake 80 inarudi kwa bwana wake ambayo ilikuwa inapotea kwa sababu ya kukosa uaminifu. Andika hapa 100 unadaiwa, andika 50. 50 imepotea, 50 imerudi. Yule tajiri alipokuja akasema, kuliko kupoteza 100 yote, nimepoteza 50, 50 imerudi, huyu jamaa ana akili. Nimepoteza 20, 80 imerudi, huyu jamaa ana akili. Biblia inasema wakili alitumia mali ya dunia kujiandalia kesho yake. Tajiri alimsifia sana alivyotenda kwa busara, kwa sababu anasema kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe wana busara kuliko wana wa nuru. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya jinsi ambavyo alivyoandaa kesho yake. Sasa kuna kesho ya namna mbili. Kuna kesho yako ya kesho, manake ukitoka hapa kwenye uzee wako kule, hiyo ni kesho. Lakini kuna kesho yako baada ya kufa, na yenyewe nayo ni kesho. Kwa hiyo Yesu anasema hivi, hawa wana wa giza hawa wana akili kwa sababu wanaandaa kesho yao. Hawaandai kesho ya kesho, wanaandaa kesho yao. Wana wa nuru hawana busara kwa sababu hawajui kuandaa kesho yao wanapokwenda mbinguni. Sijui kama hapo unanielewa vizuri. Nimekwambia kuna kesho za namna mbili. Kuna kesho yako ya uzeeni na kuna kesho yako ya kufa na unapokwenda huko mbinguni, na yenyewe ni kesho. Labda nikupe mfano huu mzuri. Tazama tajiri na Lazaro. Tajiri alijiwekea kesho yake kwamba hii mali yangu nitakula baada ya miaka 100 nitakula, lakini hakujiwekea kesho baada ya kufa, hakujiwekea. Lazaro hakuwa nayo kesho hiyo, lakini alijiwekea kesho ya baada ya kufa. Kwa hiyo anachosisitiza Yesu ni kwamba tuwe sisi na busara, tujifunze kwa wana wa giza hawa ambao wana busara ya kuandaa kesho yao ya hapa duniani. Na sisi pamoja na kwamba tutaandaa kesho ya duniani, lakini tuandae pia kesho yetu ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasema mstari wa ngapi ule? Niangalie mstari wa 8. Hebu tuangalie mstari wa 8. Anasema yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nami nawaambieni, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu. Sasa nisiende huko kwanza. Kwa hiyo sijui kama umeona hapo, tumeokoka lakini tunashindwa kuiandaa kesho yetu.
Baada ya kufa. Ndio maana Yesu anasema sisi hatuna busara. Watu wa giza wametushinda kwa sababu wao wanajua kesho yao ya kuzeeka wanaitengeneza vizuri, lakini walichokosa tu ni kujua kesho ile baada ya kufa. Kwa hiyo nachotutaka sisi tujifunze kwenye hii, tuandae kesho yetu baada ya kufa, ili tutakapofika kule watukaribishe. Kwa sababu yeye aliandaa kesho yake ili atakapofukuzwa kazi akirudi mtaani, wale aliowasaidia wamkaribishe, kesho yake isiwe na matatizo. Leo hii jicho la Roho Mtakatifu limeona tuna watu wengi kanisani wasiojua kuandaa kesho yao. Wanaishi maisha ya uzinzi, wanaishi maisha ya uchafu, wanaishi maisha ya uongo uongo tu, maisha ya utapeli, maisha ya kutokuwa waaminifu kwenye mambo madogo madogo tu. Wanashindwa kuiandaa kesho yao. Anasema wana wa giza wana hekima katika kizazi chao wenyewe kuliko wana wa nuru. Yani hii ni sentensi kubwa sana kwetu. Ungeweza kusema ni sentensi ambayo yani ingelikuwa kama duniani tungesema tumetukanwa. Tumetukanwa. Lakini kwa sababu kasema Yesu, hatusemi kwamba tumetukanwa. Yani tumeelimishwa. Tumeelimishwa kwamba yani mpaka tunaambiwa kabisa kwamba ninyi ni wana wa nuru lakini hamna hekima. Jifunzeni basi kwa wana wa giza. Wenzenu wana hekima, wanafanya hivi. Jifunzeni kwamba wako gizani, sio kwamba kila kitu hamwezi kujifunza. Kuna mambo mazuri mnaweza kujifunza kutoka kwao. Jifunzeni ili muandae kesho yenu, mkisha kufa wawapokee kule mnakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukishakufa nani utakupokea kule? Nakuuliza, tuulizane mimi na wewe. Tunaandaa kesho yetu, tunajua tutapokelewa na malaika wa giza au na malaika wa nuru, tunafahamu. Unatakiwa ujue kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wengi leo hii tumekabidhiwa mali, vipawa, muda, fedha na Mungu. Sisi sio wamiliki bali ni wasimamizi tu, lakini tunashindwa kutumia mali hizo kwa kuandaa kesho yetu. Tunashindwa. Unashindwa kutumia mwili wako kuandaa kesho yako. Unashindwa kutumia kipawa Mungu alichokupa kuandaa kesho yako, ili utakapofika Mungu akukaribishe kwake. Amana tulizopewa zikutane na mahitaji ya watu wengine. Mungu hajakupa fedha ufurahie wewe peke yako. Hebu tengeneza furaha kwenye maisha ya wengine. Tengeneza furaha kwenye maisha ya wengine. Yaani unapata furaha gani kwamba ndio una mapesa alafu ndio wewe mwenyewe tu namna hiyo? Huwezi kugusa maisha ya wengine. Mungu hajakupa kwa sababu hiyo. Mungu hajakupa kwa sababu hiyo. Kuna furaha gani mwili wako ndio uende kutengeneza uharibifu huko huko huko, badala ya kutumia mwili wako kufunga, kutumia mwili wako kumtangaza Kristo, kutumia mwili wako kufanya mambo ya Mungu, ili utakapokwenda Mungu akukaribishe kwake. Kuna faida gani kutumia kinywa ulicho nacho kugombanisha watu, kutumia kinywa ulicho nacho kuwafanya watu wagawanyike namna hii, badala ya kutumia hiko kinywa kuwapatanisha watu, kuwaleta watu kwa Mungu, ili utakapokwenda kesho yako Mungu aweze kukupokea kule. Anasema wana wa giza katika kizazi chao wenyewe wana hekima kwa sababu wanajua kuitengeneza kesho. Kama tunavyotengeneza kesho yetu hapa duniani, tutengeneze kesho yetu kule tutakakokwenda, kesho ya kesho. Sasa jambo la tano, mtu mwaminifu anawajibika kwa Bwana mmoja tu, si kwa bwana wawili, kwa Bwana mmoja tu. Tunaposema Bwana, Bwana ni mtu anayekutawala. Ukiolewa unakuwa na bwana mmoja anayekutawala. Anasema hamuwezi mkatumikia mabwana wawili, haiwezekani. Mali na Mungu haiwezekani. Lazima Mungu ndio awe Bwana. Mungu akiwa Bwana, mali zako zote zinakuwa chini ya utawala wa Mungu. Mwili wako unakuwa chini ya utawala wa Mungu.
Muda wako unakuwa chini ya utawala wa Mungu. Lakini kama ukimwacha Bwana, maana yake mali na zenyewe zitakutawala. Kwa hiyo utakuwa una Mungu, utakuwa na mali. Mali ikikwambia nenda kafanya uzinifu, utamwacha Mungu, utakwenda kufanya uzinifu. Mali ikikwambia sijui fanya hivi, utafanya. Yesu anasema hamwezi kuwa na mabwana wawili mkatumikia mali na Mungu. Lazima muwe na Bwana mmoja ambaye ndiyo Mungu. Mungu akishakuwa Bwana, atacontrol mali zako, atacontrol mwili wako, atatawala fikra zako, atatawala mipango yako. Bwana mmoja ndiyo anayetakiwa atutawale. Huwezi umeolewa na mimi alafu unatawaliwa na mwanaume mwingine. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Ndio maana hata Biblia inasema mtu atamwacha baba yake ataambatana sijui na mkeo, nao hao wote kwa hiyo ukishatoka kwa mama yako na baba yako, yani ndio umetoka, mkeo ndio atakutawala au mumeo ndio atakutawala. Kwa sababu ninaposema hivi watu wengine inawawasha kwenye masikio. Yaani ukishasema tu mke atakutawala basi ni shida. Wewe uelewi. Yaani kwenye haya maisha, yaani kuna pointi fulani lazima tu mke wako atakaa juu. Hiyo haikwepeki. Haikwepeki. Yaani lazima tu atakutawala namna hii. Na kuna pointi fulani na wewe utakuja yaani tu mnabadilishana namna hii, lakini huwezi ukakaa hapo juu siku zote wewe mwenyewe. Nikupe mfano. Yaani ukichelewa kurudi, ukiulizwa ulikuwa wapi, huo ni utawala. Yaani hapo nakutawala. Vinginevyo unaambia, unaniuliza uliza wewe nani? Wewe unataka kunitawala sana. Wengine wanapigwa, wengine wanapigwa. Lakini mwanaume anayejitambua anajua tu kwamba sasa hapa mimi lazima niwe chini, kwa sababu tayari huyu mtu kwenye nafasi yake ameshainuka kutaka kujua nilikuwa wapi, nilikuwa nafanya nini, ili atekeleze majukumu yake ya kindoa Mungu aliyompa. Kwa hiyo sina namna, inabidi niwe mpole, nieleze kwa adabu nilikuwa wapi, ili heshima ya Mungu ibakie kuwa heshima ya Mungu. Glory be to God. Usipomuona Mungu katika hilo ukamuona mkeo, huwezi kuweka hiyo discipline, haiwezekani, kwa sababu utafikiri mkeo ndio amekutawala, lakini ni Mungu ndani ya mkeo anasimamia utekelezaji wake. Haleluya kwa mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chukua hiyo, mtu wa Mungu, kwamba kuna pointi mkeo atakutawala tu, atakutawala tu. Na kuna msemo unasema huwezi kuwa mtawala mzuri kama hujui kutawaliwa. Ili uwe mtawala mzuri lazima ujue kutawaliwa. Ndio unapata ile test, unapata ladha. Unapomwambia mwingine fanya hivi, fanya hivi, unapata ladha kwamba na wewe kumbe ulitawaliwa. Ndio maana Mungu hawekagi watu chini ya watu kwa bahati mbaya. Kwa makusudi. Kwa sababu unapokaa chini ya mtu unaweza ukamwambia naomba ruhusa, akakwambia sikupi. Utaumia, lakini ukakwambia sikupi. Kwa hiyo utakaa. Ili na wewe siku nyingine ukija kuwa mtawala, mtu akija kuomba ruhusa, kuna kitu ulichojifunza kwamba kuna siku uliomba ruhusa ukanyimwa na ukatii. Kuna siku uliomba ruhusa ukapewa na ukaondoka. Kwa hiyo kuna kitu Mungu anakutengenezea, lakini kama hujajua kutawaliwa, utaongoza kanisa kwa shida sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana sio kila kitu anachokufanyia mtawala ukakiangalia kwa jicho negative. Wewe angalia kwa jicho positive, ni kwa faida yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Bwana ni mtu anayekutawala. Ukiolewa unakuwa na bwana mmoja tu aliyekutawala. Eva alipokubali bwana mwingine amtawale, alipoteza uaminifu kwa Mungu. Mungu akikutawala, fedha na vitu vingine vyote vinakuwa chini yake. Pointi yangu ya mwisho. Pointi ya mwisho ni ushauri. Hii pointi ya sita ni ushauri. Anasema hivi: jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Chukua hiyo. Chukua hiyo kabisa. Yaani ichukue. Pointi ya sita, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu. Anatuonyesha kama yule wakili alijifanyia rafiki kwa mali ya udhalimu ili wale watu wamkaribishe atakapoondolewa Kwenye ile nafasi yake. Kwa hiyo nasema jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu. Mali ya udhalimu ni ipi? Kuna wengine wanafikiri mali ya udhalimu ni ile ya kwenda kutapeli tapeli. Mali ya udhalimu maana yake ni mali ya dunia, yani ni vitu vya dunia hii ambavyo havitakuwa na nafasi kule mbinguni. Kwa mfano, muda ulionao hapa mbinguni hauna kazi, ni mali ya udhalimu kwa sababu tunatumia tu hapa duniani. Mwili wako huo ulionao ni mali ya udhalimu, mbinguni hauna kazi, hauna kazi. Fedha ulionayo ni mali ya udhalimu kwa sababu ni ya kidunia tu, mbinguni hatuhitaji hiyo. Chochote ulicho nacho, gari, nyumba, ni mali ya udhalimu ambayo haiko. Sasa anasema hivi, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu. Tumia nyumba yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Tumia gari yako ambalo ni mali ya udhalimu kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Tumia mwili wako ambao ni mali ya udhalimu kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Tumia fedha yako ambayo ni mali ya udhalimu kwa utukufu wa Mungu aliye hai, ili ukifika kule akukaribishe, aseme mwanangu, ulitumia fedha zako kupeleka wahubiri mahali pengine, ulitumia fedha zako kujenga kanisa na kutengeneza madhabahu. Oh, karibu mtoto wangu, karibu. Uliacha mipango yako, ulitumia muda wa kuomba, wa kufunga, ulijitesa mwili wako, ulitumia mali ya udhalimu. Sasa uliitengeneza kesho yako. Karibu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe hujajifanyia urafiki. Mwili ni wa kwako wewe mwenyewe kwa matumizi yako wewe mwenyewe. Ukiambiwa kufunga una vidonda vya tumbo. Kwenye ukahaba vidonda vya tumbo havipo. Ukiambiwa sijui kutoa sijui nini, hiyo hakuna. Harusi milioni 1 unapotaka masifa. Unapotaka masifa. Lakini hujifanyii rafiki kwa mali ya udhalimu. Hujifanyii rafiki kwa mali ya udhalimu. Wewe fikiria, mimi sikwambii vibaya, hata mimi kwenye harusi natoa, lakini harusi zinaishia hapa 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 hapa, mali ya udhalimu hiyo. Hatutengenezi kesho kule kwa njia ya harusi. Lakini kuna mambo ambayo ukifanya Mungu anasema unajifanyia urafiki kwa mali ya udhalimu ili utakapokwenda wakukaribishe kule. Bwana Yesu asifiwe. Muda wako, mwili wako, fedha yako, mawazo yako, vipawa vyako ni mali ya udhalimu. Usipojifanyia rafiki na Mungu kwa hiyo mali ya udhalimu, utashangaa. Unafika kwa sikujui. Niliweka vitu chini yako lakini ulivitumia bila heshima yangu mimi. Kwa hiyo nasema pointi ya sita, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu ili itakapokosekana. Lini itakosekana? Itakosekana tukiwa mbinguni, hutaiona hiyo. Kwa hiyo itakapokosekana, Yesu atakukaribisha kwake. Mungu amekupa kama nilivyosema hivyo vitu vyote. Mungu anataka uwe mwaminifu katika matumizi ya hivyo vitu vyote ili uwe na kesho yenye matumaini. Kesho yetu ni baada ya kufa. Hiyo ndio kesho ya kuaminika. Kwa sababu hata utakapojiwekea kesho ya uzeeni, basi bado kesho ya uzeeni itapotea, itakuwa kesho ile ya utakapokufa. Bwana asifiwe sana. Na unaweza hata kwenye uzee usifike, hiyo kesho ikawa haipo tena. Mungu anataka uwe mwaminifu katika matumizi yako ili uwe na kesho yenye matumaini. Kesho yetu kama nilivyosema ni baada ya kufa. Tutakaribishwa wapi tutakapokufa? Na nani kama hatukuwa waaminifu? Kama hatukuwa waaminifu, tutakaribishwa wapi? Na nani atakayetukaribisha? Umepewa muda, mali ya udhalimu, lakini huitumii kwa faida ya Mungu. Umepewa kipawa cha kuimba na kuhubiri, mali ya udhalimu, lakini ukitumii kwa faida ya Mungu. Umepewa uwezo wa kuongoza wengine, wewe unatumia nafasi ya uongozi kwa ubinafsi wako, kushawishi wengine waache kazi ya Mungu, kushawishi wengine wasifanye kazi ya Mungu. Hutumii vizuri kipawa alichokupa Mungu cha kushawishi, unatumia vibaya mali ya udhalimu. Nani atakukaribisha? Unatengenezaje kesho yako? Kesho yako. Umepewa fedha ili kusapoti kazi ya Mungu, lakini pesa imekutawala, unafanya vitu vya hovyo. Nani atakukaribisha? Kwa sababu hujifanyii urafiki kwa mali ya udhalimu. Nani atakukaribisha katika makao ya milele? Nani atakayekukaribisha katika makao ya milele? Anasema jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana Wawakaribishe katika makao ya milele. Makao ya milele iko wapi? Iko kwa Mungu aliye hai na si hapa duniani. Kwa hiyo watoto wangu, uaminifu katika utumishi. Tukumbuke ya kwamba sisi sote ni watumishi katika ngazi tofauti tofauti, kwa sababu utumishi ni majukumu. Mungu amekuweka, amekuweka kwenye ndoa kwa sababu kuna majukumu pale. Kama sio mwaminifu, hutayatekeleza kwa uaminifu. Na kumbuka, hatui waaminifu kwa sababu ya wale tunaowatumikia. Tunakuwa waaminifu kwa sababu aliyetuweka. Yuko aliyokuweka kwenye hiyo ndoa, na wala si mumeo na wala si mkeo. Yuko aliyokuweka kwenye huo utumishi, sio mchungaji wako, hata kama yeye ndio alikupoint, sio yeye. Yuko aliyekuweka. Fanya kwa uaminifu kwa sababu ya yule aliyekuweka. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Simama kwa miguu yako. Dorcas ungekosha kuja hapa mbele na Eugene na wengine. Kuna wimbo wote unaweza kutusaidia kuangalia uaminifu wa Mungu, namna tunavyopaswa kuwa waaminifu mbele za Bwana. Laiti ningelikuwa wewe, ningeanza kumwambia Bwana, umeona maisha yangu ya kutokuwa mwaminifu. Umenipa wajibu katika maeneo tofauti tofauti, lakini nimeufanya huo wajibu kwa muda unaotakiwa. Nimetimiza majukumu yangu kwa usahihi. Nimefanya jambo sahihi. Je, nimefanya jambo sahihi kwa usahihi? Nimeelewa kwamba wewe ndio ulioniweka na ninapaswa kuwa mwaminifu kwako wewe ulioniweka. Ningelikuwa mimi ndio wewe, ningeanza kumwambia Bwana, umeniona. Jicho la Roho Mtakatifu limeniona. Nisaidie hali yangu ya kutokuwa mwaminifu. Ndoa yangu imevurugika kwa sababu ya hali yangu ya kukosa uaminifu. Utumishi wangu hauendelei kwa sababu nimepoteza uaminifu. Maisha yangu yamevurugika kwa sababu ya kupoteza uaminifu mbele zako. Oh Bwana, nihurumie. Hakuna namna nyingine isipokuwa ni kutubu na kumwambia Bwana, nivike vazi la uaminifu, nivike roho ya uaminifu. Nataka kuwa mwaminifu kwenye ndoa yangu, nataka kuwa mwaminifu kutimiza majukumu kwenye utumishi wangu. Oh, nikiwa mwaminifu katika yaliyo madogo, ni ahadi yako kwamba utanifanya kuwa mwaminifu katika yaliyo makubwa. Vinginevyo nitapiga mark time. Ndoa yangu haiwezi kustawi kwa sababu sijawa mwaminifu katika madogo ulionipatia. Biashara yangu haiwezi kustawi kwa sababu nimeshindwa kuwa mwaminifu katika mambo madogo. E Bwana, siwezi kuendelea kwa sababu nimepoteza uaminifu katika mambo madogo. Ah, Jesus.
Na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
Jesus Christ. Mwabudu Mungu aliye hai.
na kuabudu.
Nyosha mikono yako kwa Bwana. Tazama Mungu alivyo mwaminifu na tazama wewe ambavyo sivyo mwaminifu. Ukitaka kujua kwamba wewe sio mwaminifu, tazama uaminifu wa Mungu kwanza. Utamwambia Mungu, ondoka kwangu, mimi sio mwaminifu.
Wastahili sifa za moyo wangu,
Yes, Lord Jesus.
na kuabudu,
Tunakuabudu, wewe ni mwaminifu.
uliniumba nikuabudu,
Yes.
na kuabudu,
Lia, lia, lia kwa Bwana, lia kwa Bwana. Nahitaji kuona mtu ambaye kinywa chake kinafunguka, anazungumza na Roho Mtakatifu.
e Mungu wangu, na kuabudu,
Peleka moyo wako. Yes.